Yeye ameuliza kwamba je, kupiga kura ni bid'a? Taban, tatizo la mabwana hawa, wao kila kitu kwao ni bid'a, na mpaka wao wenyewe wamekuwa bid'a. Lakini ni nini kupiga kura? Nadhania tatizo ni hilo, mafahimu la budda an tufattah. Tatizo ni uelewa wa hawa ndugu zetu. Kupiga kura ni nini? Kupiga kura maana yake, kupiga kura maana yake ni kupendekeza, ni kutoa rai yako kwamba fulani awe msimamizi wangu au fulani awe kiongozi wangu. Ndiyo kupiga kura. Kupiga kura kwa ibara nyingine katika fiqhi ya Kiislamu, kupiga kura kwa ibara nyingine ni shura. Wa amruhum shura bainahum, wanapotaka kufanya jambo Waislamu wanashauriana. Wanapotaka kufanya jambo Waislamu wanashauriana. Kwa hiyo kura ni aina fulani ya shura. Kama tunavyokaa hapa watu 10, jamani, sisi hapa mmoja wetu lazima awe ndiyo msimamizi. Mnaona ni nani? Tunakubaliana kwamba fulani Abdallah ndio awe msimamizi wetu. Hiyo ndiyo shura na ndiyo kura. Sasa wametatizika kwa sababu kura ima kuna kunyanyua mkono au kuna kuandika kikaratasi, lakini ni ile ile shura. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kupiga kura maana yake ni bai'a. Kupiga kura maana yake ni bai'a, yani kura ni kutoa, ni kura maana yake kwa lugha nyingine ni kutoa kiapo cha utii kwamba mimi nakubali wewe utaniongoza, nakubali wewe utansimamia. Ndiyo bai'a. Na ndiyo maana siku zote kiongozi wa kidini, upande wa dini, tuache upande wa isiyokuwa dini, upande wa kidini uongozi una sekta mbili au una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni almashru'iyya, yani je, Mungu anakuridhia kama kiongozi? Hii ni sekta ya kwanza, almashru'iyya. Sehemu ya pili ni almaqbuliyya, kukubalika. Kukubalika maana yake ni nini? Kukubalika ni kukupa bai'a. Kukubalika maana yake ni kukupa kura. Kukubalika maana yake ni kukuchagua. Kwa hivyo kupiga kura sio jambo lililoko nje ya Uislamu, la, bali ni jambo lililoko min swamimi lislam, lililoko ndani ya Uislamu. Na ndiyo maana hawa ndugu zetu ndio maana wametatizika. Sasa angalia kwa mfano nchi kama vile Saudi Arabia. Saudi Arabia anapochaguliwa kiongozi, sio anapochaguliwa kiongozi, anapokufa mfalme akatawala mfalme mwingine, Wasaudia wote wanalazimishwa kumpa ridhaa, kumpa ridhaa ambayo wanaita bai'a. Wanafanyaje? Wanachukua picha ya mfalme inawekwa kwenye kila mkoa na kila wilaya, au kwa ibara nyingine sanamu lake, yani kila wilaya, kila mkoa. Alafu watu wanapita wanalikamata mkono ile picha. Tendo la kuikamata picha mkono, maana yake umempa bai'a. Sisi huku hatuweki picha, sisi tunakwenda kwenye kisanduku cha kura.
Tunatoa bai'a yetu kwamba sisi kigogo, kiongozi wetu tunayempa bai'a, tunayempa shura yetu ni Bunuwasi bin Isa, Abunu Isa. Huo ni mfano. Kwa hivyo shura, bai'a, maqbuliya. Kwenye kichwa changu hapa tunayo kaida katika fiqhi inayosemaje? Alqur'a, kupiga kura ni kwa jambo lolote lililotatiza. Ni msingi wa kifiqhi uliothibiti. Jambo lolote la kutatiza, nani atutangulie? Tunapiga qur'a, tunapiga kura. Kwa hivyo kupiga kura hakuna mahusiano na ubid'a. Watanzania, nendeni mkapige kura, kawachagueni uchaguzi ukifika viongozi ambao watawatumikia. Naomba rudie tena hapo ili nieleweke vizuri. Watanzania Waislamu, ukifika wakati wa kupiga kura, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nendeni mkapige kura. Na Waislamu msiwe na wasiwasi wowote kwamba kura ni kinyume na taratibu ya dini. La, kura ndiyo ndani ya dini. Shekhe amenipa hapa. Shekhe ananiambia hapa, ananipa darsa, ananiambia makhalifa watatu wote wamepigiwa kura. Naomba swala watu kwa hilo. Khalifa Abu Bakar, Khalifa Umar, Khalifa Uthman, hao wote wamepita kwa kura. Kura ni haramu vipi? Wallahu a'lam.
نبينا.